Oktoba mosi mwaka huu wakulima walianza kukusanya korosho zao kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na bodi ya korosho nchini ili kuanza rasmi msimu wa korosho mwaka huu. Kwa sasa changamoto za uchache wa magari na uhaba wa maghala umetajwa kuchangia baadhi ya wakulima kushindwa kuuza korosho zao.
Ni changamoto kubwa sana juu ya usafiri ya magari, kwa sababu gari zinakuja chache, mizigo ni mwingi. Kwa hiyo bado imani ile ya kama watu watasafirisha mzigo na kwa ndogo sana.
Kama hapa tuliopo hapa, hata awamu ya pili hatujauza hata mara moja, na waliouza awamu ya kwanza kwamba wakulima bado gari na korosho zipo ghalani mwe. Tukipeleka korosho tunaambiwa kama nafasi hakuna ya kuweka.
Changamoto yetu ni kuhusu kusafirishaji wa mazao ya korosho, magari upatikanaji wake shida. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto tofauti tofauti, hatuuzi kwa wakati.
Korosho bado ziko maghalani, korosho bado ziko kwa wakulima, korosho bado ziko nje kama hivi nje ya maghala unavyoziona. Kwa hiyo changamoto kubwa ni usafiri. Magari yamekuwa machache sana. Inawezekana yani kwa hapa kwa mfano ghala hili nililokuwepo sasa hivi nimetoa gari mbili tu tangu msimu umeanza.
Changamoto iliyopo hapa kwa wakulima, tatizo ni magari ya kusafirisha mazao yetu. Imekuja gari moja mara mbili kuisha habari. Kuanzia hapo mzigo ndani upo na majumbani upo, na hapa hali halisi ya nje hapa ndivyo kama unavyoona.
Akizungumzia hali hiyo, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha wakulima MAMCU, baada ya kutembelea vyama vya msingi na kujionea changamoto hizo, ametoa wito kwa wasafirishaji kuongeza idadi ya magari.
Ukiangalia kuna wakati mzigo unatoka na kuna wakati mzigo unafanyaje, unaingia. Hii ni kutokana naye nafasi ya nini ya maghala.
Wito kwa wasafirishaji wajitahidi kuifanya hii kazi kwa weledi, wahakikishe wanatafuta magari usiku na mchana ili tuwasaidie hao wakulima. Lakini na mimi mwenyekiti wa chama kikuu cha MAMCU nimeshachukua hatua. Nafikiri tayari kuna baadhi ya wasafirishaji nimezungumza nao na magari wanayaleta. Lakini kuhusu maghala makuu nafikiri tumeshaongeza kwa sababu uzalishaji umekuwa mkubwa na maghala tumeshaongeza kuanzia maeneo ya Mtwara na Masasi na maeneo mengine ambayo yana uhitaji wa ongezeko ya maghala.
Kwa mujibu wa ratiba ya mauzo kupitia minada ya korosho, kwa sasa wakulima wanaendelea kukusanya korosho zao ili kuziingiza sokoni kufikia mnada wa tatu baada ya kuuza minada miwili iliyopita. Kutoka mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe, Azam News.